Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri alota.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tena, siku ambayo tunapata fursa ya kukutana tena tukiwa katika moja kati ya msikiti mzuri ambao unapatikana jijini Dar es Salaam. Tupo maeneo ya Magomeni hapa Masjidi Kionga, moja kati ya msikiti mzuri ambao walillahi alhamdu tumepata fursa ya sisi kuweka makazi hapa kwa ajili ya kuletea kipindi kizuri kabisa cha Qur'ani na Maisha. Langu jina naitwa Ayubu Mgema, na wewe pia mtazamaji nikukaribishe uweze kuungana nami kama mwongozaji wa kipindi hiki, lakini pia uweze kupita katika masomo ambayo Sheikh Muharram Waita anatupitisha katika masomo mazuri kabisa yanayohusiana na maisha yetu. Na Sheikh kwa vile ni mpwani pwani, anazungumza lugha faswaha, lugha ambayo kila mmoja anaifahamu kwa urahisi zaidi. Nikukaribishe sasa siku ya leo, baada ya kuwa tushaona mirathi, mwenye kurithi kasharithi, kitu pekee kinachobaki hapo ni namna gani tunaweza kuwa na imani, kutoa kwa ajili ya dini yako, kutoa kwa ajili ya kuhakikisha harakati za Kiislamu zinakwenda. Tulizungumzia mayatima hapa, namna gani unaweza ukajitoa. Lakini swala hili, je, Uislamu linalizungumzia au akina Sheikh Muharram wakisimama ndo anatuambia tutoe sadaka? Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu anatuambiaje kupitia Qur'an, maneno matukufu haya? Lakini je, Uislamu kwa ujumla unatuambiaje kuhusiana na kutoa? Sheikh Muharram, imekuwa ni kawaida kwenye misikiti yetu kusimama baada ya swala kusikia imamu anasema kuna kikapu kinapita mbele yako, toa hiyo kwa ajili itakusaidia siku ya Kiyama.
Naam, naam.
Shekhe, ile kutoa Uislamu unazungumziaje hususan Qur'an? Allah anatuambiaje sisi waja wake kuhusiana na jambo zima la kutoa? Kutoa inakuwaga ni utashi wa maimamu ama ni amri tumeamrishwa, kama ambavyo Qur'ani tunajua inaamrisha mambo mengi. Kutoa Qur'ani imeitazama. Karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yunfiquna alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Qimuna salat wa mimma razaqnahum. Naam.
Hiyo ni Qur'ani. Qur'ani ukitafuta aya za kutoa utasoma utachoka wewe, kwa maana kwamba Qur'ani imewalea au inaendelea kuwalea Waislamu katika suala zima la utoaji wa mali kwa ajili ya maendeleo yao na kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inatupa picha kwamba mtajo huu wa mali na namna ya kuzitoa ndani ya Qur'ani ni kuonyesha Waislamu kwamba bila wao kutafuta mali wakawa nazo mambo yao hayatakwenda, kwa sababu huwezi kuambiwa utoe kabla hujakuwa nazo.
Hali ya kuwa una
Maana yake anayetakiwa kutoa ni yule ambaye anazo. Sasa Uislamu unawataka Waislamu wote watoe, maana yake Uislamu unawataka Waislamu wote wawe na mali.
maanake wote tunatakiwa tutafute tuzipate.
Naam, Waislamu wote wanatakiwa wawe na mali,
Okay. Kwa kutokuwa na mali sio sifa ya Uislamu.
sio sifa ya Uislamu kabisa.
Na wala tusijifakharishe.
Naam, hivyo ndio Qur'an inavyosema kuhusu kutoa. Aya ni nyingi sana.
Lakini kubwa hilo kwamba wote tunasisitizwa kwanza tutafute mali tuwe nazo kisha tutoe. Lakini shekhe, moja kati ya mtihani tuliokuwa nao kwenye kutoa hapa, kuna mwingine kutoa kwake anataka atoe kwa maana aonekane kwamba mimi natoa. Pengine lengo zuri, anasaidia harakati za msikiti, lakini kuna mtu haridhiki, lazima mimi nijulikane kwamba msikiti huu wa Kionga mimi kama Ayubu Mgema ndio ambao nachangia umeme kila mwisho wa mwezi. Huyu naye yupo katika kundi la kutoa shekhe, ama huyu yeye hayupo kwenye kundi la kutoa kutokana na mafundisho yetu shekhe?
Hapana, kwenye kutoa yupo, kwa sababu kundi la kutoa ni watu wanaotoa. Maadamu anatoa yupo kwenye kundi la kutoa.
Okay.
Lakini sasa tatizo ni zile athari za kutoa, kwa sababu kutoa lengo letu sisi tupate radhi za Allah. Je, utoaji wa aina hiyo utamfikisha kwenye hilo lengo?
Allah atauridhia.
Allah atauridhia? Hilo ni sasa ni habari nyingine. Na unakumbuka Sheikh Ayubu, huko nyuma tuliwahi kuzungumza kuhusiana na swala la utoaji na ikhlasi na mapicha na nini, tuliagusa nafikiri kwenye kipindi kimoja.
Na tulipitia na nakumbuka, nikumbuke mwanafunzi wako niko vizuri, ulisema nia inakaa moyoni.
Naam, nia ndio inatakiwa itengenezwe.
Tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu atakayetoa kwa ajili ya Allah huyo ndiye ambaye atapata faida za utoaji, na ndio utoaji uliotajwa ndani ya Qur'an, kwa sababu utoaji aliyesema ni Allah. Allah anapotaka jambo lifanywe, basi anataka lifanywe kwa ajili yake na sio kwa ajili ya kitu kingine. Kwa hiyo Muislamu awe makini. Unajua kuna vitu, mali kama mali ilivyo, raha ya mali na maumbile ya mali, ikitoka iingize.
Yaani unapotoa na ndo raha hata wafanya biashara.
Ndio biashara hasa. Na hapo ndipo panapopatikana ugumu kwanza, lakini ugumu ambao unaleta fadhila katika swala la kutoa mali, kwa sababu mali si kitu kidogo. Mali ni kitu adhim, mali ni kitu ambacho kina nafasi kwenye nyoyo za watu. Sasa Muislamu atakapofikia hatua kwamba kamtanguliza Allah mbele kuliko mali yake, kwa maana anaitoa mali yake aliyoitafuta kwa jasho, ambayo moyo wake haupendi kutoa, lakini akaulazimisha akatoa ili kutafuta radhi za Allah, hapa kunakuwa na fadhila kubwa sana. Na tumeona moja katika ibada muhimu sana katika Uislamu ni ibada ya kutoa. Na ibada ya kutoa hii katika Uislamu, kama Shaibu unavyojua, kuna kipengele cha utoaji ni moja katika nguzo tano za Uislamu.
Naam.
Hii yote inatuonyesha namna gani mali zilivyokuwa na umuhimu katika Uislamu, kiasi ambacho zile nguzo zinazosimamisha Uislamu mojawapo inahusu mali.
Yaani manake katika zile nguzo za kusimama ili Uislamu uwe thabiti, kutoa ni moja kati ya nguzo muhimu.
Mali. Mali, wewe zungumzia mali sasa, kwa sababu kutoa unatoa nini?
Mali.
Mali.
Kutoa mali. Tusiishie kusema neno kutoa.
Kutoa mali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka zile nguzo tano ambazo Uislamu ndio unajengwa. Sasa zile ni nguzo Uislamu unajengwa juu yake.
Kuimarisha.
Unajua maneno, kuna maneno yanatakiwa tuyatafakari.
Sawa sawa sawa.
Mtume anasema buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mambo yenyewe shahada, swala, zaka, saumu, haji.
Swala, haji.
Haya ndio mambo ambayo Uislamu umejengwa juu yake. Uislamu wenyewe ni nini? Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri, maana yake hizi ndizo nguzo.
Uislamu ni nini sasa? Uislamu ni nini?
Uislamu. Uislamu si dini iliyokamilika, Sheikh.
Kwa sababu dini si ndio swala na zaka na nini? Mtume anasema hizi nguzo tu. Alafu Uislamu ndio umejengwa juu.
Maana kutekeleza hayo ndo Uislamu.
Kutekeleza haya ndio kuweka hizo nguzo ambayo Uislamu unakaa juu yake.
Sheikh, mbona kama unataka kunichanganya?
Sikuchanganyi, maneno ya Mtume yako wazi.
Sawa.
Mtume anasema buniya alislamu, Uislamu umejengwa ala khamsin, juu ya nguzo tano. Kwa hiyo tunakita nguzo tano, alafu juu ndo tunajenga Uislamu. Kwa hiyo shahada ni nguzo, swala ni nguzo, zaka ni nguzo, saumu ni nguzo, hija ni nguzo, alafu Uislamu unakuja juu.
Na haji pia ni nguzo.
Muislamu anatakiwa jitafakari, Uislamu ni kitu gani?
Sio mchezo. Kuna tafakari kubwa sana
Kwa hiyo moja katika hizo nguzo ambazo ndizo zinasimamisha Uislamu ni mali, kwa maana ya zaka. Lazima nguzo ya mali iwepo
ili ipatikane huo Uislamu usimame thabiti.
ili Uislamu uweze kukaa.
Manake kama ikitetereka hii ukiwa hauna,
Maana yake kukiwa hakuna mali kwa Waislamu, Uislamu utatetereka.
tafsiri yake kwamba hapo Uislamu hautosimama imara.
Si ndio? Sasa nguzo ni tano, hizi zimepatikana nne.
Na hii nguzo hii wengi Sheikh tunaiona hapo kwa kuendelezea kama ya watu fulani hivi, yani mimi hainihusu, ila Sheikh Muharram ya kwako hiyo, mimi hainihusu, hii ya kutoa ni yako.
Hilo ni tatizo. Ndio maana pia katika huo utoaji Allah ameuleta utoaji wa aina tofauti tofauti ili umguse kila mwanadini, kila Muislamu aguswe na swala la utoaji. Kuna utoaji wa wale ambao tunasema ni matajiri kwa mtazamo wa Uislamu, ambao utoaji wao ni wa zaka, huu wa lazima, hauna hiari. Kimalizika huu ndio unakuja utoaji ambao sasa ni wa hiari, ambao huu unamgusa kila mtu, chochote ulichonacho unaweza kutoa.
Sheikh, kwa hiyo manake kwa mazungumzo hayo Sheikh Muharram, samahani, kuna utoaji wa namna mbili ambao ni tofauti.
Naam.
Zaka kuna watu maalum wamelengwa.
Zaka ni watu maalum, watu matajiri. Matajiri kwa maana matajiri Katika mtazamo wa Uislamu. Sio, unanielewa?
Matajiri ambao Uislamu mwatazama kwa mujibu wa sheria,
Kwamba hawa ni matajiri. Mtu mwenye ng'ombe 30 katika Uislamu ni tajiri, sio tajiri,
mwenye ng'ombe watano wewe zaka haikuhusu.
haikuhusu. Lakini ng'ombe ukishafikia 30 tu tayari umeshaorodheshwa katika matajiri wa Kiislamu, unatoa zaka.
Nikiwa mimi natamani, hali yangu haijafikia, lakini natamani nitoe zaka, sheria natamani
Usitoe, unatoaje zaka? Huwezi kutoa kwa sababu zaka ina vigezo. Kwa hiyo utatoa, lakini sio zaka. Ndio unakuja kwenye huu utoaji mwingine wa kawaida wa sadaka.
wa sadaka.
Ndio huo ambao ndio maana nikasema utoaji yani hakuna anaweza kukwepa katika Uislamu. Utatoa tu, mtatofautiana katika kutoa.
Sawa sawa. Sasa Sheikh, hapo umezungumza uzuri na ndio maana kwa kuitwa mwalimu, maana yake umetuelezea mambo mawili kwa wakati mmoja. Mimi naomba tuende moja kwa moja kwenye hii zaka hii. Maana yake huu utoaji mwingine umetoa majibu ya moja kwa moja ambao kila mmoja ana wajibu wa kutoa, haijalishi una mali kiasi gani, lakini zaka kuna tabaka. Hili tabaka ambalo tunalizungumza, umetolea mfano wa ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe 30 wewe unakuwajibu kutoa, lakini ikiwa chini hapo wewe toa sadaka. Zaka inakutaka. Hikma ya zaka kwenye Uislamu ni nini Sheikh?
Zaka ina hikma kubwa sana. Zaka ni hikma yake kubwa ni ustawi wa jamii.
Ustawi.
Wa jamii.
Lugha ya kisasa na ya kisomi. Ustawi kuonyesha Uislamu haupitwi na wakati.
Wa jamii. Kabisa. Yaani zaka ni ustawi wa jamii kabisa. Kwa sababu utajua kwamba zaka ni ustawi wa jamii, angalia wanaopewa zaka ni kina nani.
Wanaostahiki kupewa.
Wanaostahiki kupewa. Maskini, mafakiri.
Fakiri.
Kwenye Uislamu maskini na mafakiri ni watu wawili tofauti.
Utakuja kutuelezea, tuendelee.
Kuna watu ambao wanabeba madeni ya watu wengine kwa ajili ya kusuluhisha. Kuna wasafiri walioharibikiwa, sawa? Kuna watumwa ambao wanataka kuachwa huru, yani wanatafuta uhuru wao, wakawa wamewekewa sharti la mali, inabidi nao wapewe mali. Kuna wale wafanyakazi wa kwenye idara ile ya zaka, wako sampuli ngapi? Nane.
Nani? Kuna wale wanaolingania dini wanaingia kwenye kundi gani?
Aljihadu fi sabilillah, wanaopigania dini ya Mwenyezi Mungu wako katika, yani hayo makundi ukiangalia, hayo makundi ndio ambayo ndio jamii yenyewe, ndio yanayostawisha jamii.
Nao pia wapo katika nani yao. Ina ustawi ya jamii.
Hata ukifika leo wewe nenda Muhimbili kwa mfano, nenda kwenye kitengo cha ustawi wa jamii, wanaoshughulikiwa ni kina nani? Maskini na mafakiri ambao watakuja pale watashindwa
Na wana dirisha lao maalum, dirisha la
kulipa. Ikitokea kwamba stendi ya Magufuli kule Mbezi kuna ustawi, kuna kitengo cha ustawi wa jamii, watakaohudumiwa ni kina nani? Ni watu waliokatikiwa katika safari zao. Hata kasafiri lakini kaibiwa, kafanyaje?
katika safari zao. Manake hana shughuli tena, nguvu itakuwa hana.
Sawa. Ukifika sokoni kwa mfano, kuwe kumewekwa kitengo cha ustawi wa jamii, watakaosaidiwa ni kina nani? Ni watu maskini ambao hawana chakula nyumbani. Fika pale watapewa chakula, wanaenda wanapewa chakula.
Manake ndio watatazamwa pale. Utakuwa na sehemu yao maalum wanagaiwa.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumsikia akizungumza kwamba kuna wenzetu Uturuki mimi sijawahi kuona, japokuwa nimeshawahi kufika Uturuki lakini sikutembea sana. Kuna mwenzangu mmoja nilimsikia anasema ukifika Uturuki sehemu wanauza mikate, kuna boksi fulani, kuna huyu anauza mikate lakini kuna boksi pembeni hapa lina mikate, na ile mikate ni sawa sawa na ile mikate inayouzwa. Sawa? Kuna watu wakifika wala azungumzi na mtu, anatia mkono kwenye boksi ile, anachukua mkate unaomtosha, anaondoka zake.
Hatoi fedha, haulizwi.
Hatoi.
Manake huyu yeye ni
Ni kwamba ili boksi kuna watu wametoa sadaka zao kwa ajili ya watu wasiojiweza kwenye ile bakery pale. Kwa hiyo watu wa bakery wanachukua ile mikate kulingana na gharama ile iliyoletwa pale, wanaichukua mikate kwa gharama ile wanaiweka sehemu maalum.
kuna watu wanaielewa sana dini Sheikh. Alafu mada zikiwa nzuri muda unakwenda. Eti sasa hivi ni wakati wa mapumziko.
Na wakija wale maskini wenyewe washajua kwamba ile boksi la kwao. Sawa?
Wewe una hela unanunua, yeye hana hela, akija anachukua mikate kama ni miwili mitatu inayomtosha familia yake, anaondoka zake.
Subhanallah. Mtazamaji, ni mfano huu ambao shekhe anatupa kwa watu ambao wameielewa aya na wameuelewa Uislamu. Tuna mapumziko alafu tutarejea na kuijumlisha na maisha yetu sasa sisi wa Tanzania, hayo ya Uturuki. Wa Tanzania je, tunaishi vipi? Tuna mapumziko alafu tutarejea.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu.
Baada ya mapumziko mafupi hayo, ni wasaa mzuri wa kurejea hapa na kuendelea pale ambapo tulipoishia. Sheikh Muharram Waita, hao ni mfano wa watu wa Uturuki ambao sio wote lakini baadhi yao wanafanya mambo ya kheri na ni mazuri. Maanake maskini unajua ule na unajua kwamba hii ni njia yangu nikachukue, na wanaonunua pia wapo. Hakuna mtu ambaye ananunua anajitia mimi maskini nikachukua kati hela anayo.
Ndio. Wajua kuna tofauti kubwa.
Bongo angeiba hadi boksi.
Kuna tofauti kubwa sana sana, yani tuko mbali sana na dini yetu wallahi. Yani kuna baadhi ya maeneo ukifika unasema kwa nini sisi hatui kama wenzetu walivyo? Kwa sababu kama shekhe unachokisema, ingekuwa hilo box liko kwetu, angekuja mtu anasimamisha V8 pale anachukua mkate kwenye box.
Na anaona ana haki. Nataka niwahi kazini mimi, yani naam.
Anaona ana haki. Nikupe mfano Sheikh Ayubu, nikupe mfano mdogo mkubwa, lakini kuna ibada ya kuchinja katika mwezi wa mfungo tatu, udhiya inaitwa udhiya. Ukifika Sudani, sawa? Sudani tunaweza kusema mustawa wake na sisi huku kwa hizo wakati wa nyuma kabla haijavurugika ulikuwa haupishani.
Sudani kwetu.
Mustawa wa maisha ulikuwa haupishani sana Tanzania. Lakini Sheikh Ayubu, ikifika siku ya mfungo tatu hakuna nyumba ambayo watu hawachinji.
Kila nyumba inachinja.
Kila nyumba wanachinja. Zinatofautiana tu, nyumba hilo wamechinja ngapi, huko wamechinja ngapi.
Lakini watachinja.
Watachinja. Unaweza kukuta nyumba moja watu wamechinja hata kondoo 10 wamekufa. Kila mmoja mwenye uwezo ndani ya nyumba anachinja. Sawa? Niambie hapa kwetu kina nani wanachinja?
Waturuki. Yaani wale wanaochinja.
Hapa kwetu wanaochinja ni Waturuki, na wakichinja Waturuki wanakuja mpaka viongozi anakuja kudai nyama za bure.
Na hiyo nyama yeye anaichukua haifiki pia kwa wanaostahili. Yaani yeye anachukua
Anachukua ya kwake anapeleka nyumbani, wakati yeye ana uwezo wa kuchinja hata ng'ombe wawili akiamua.
na mtu ana sisi tumerogwa Sheikh.
Dini kwetu iko chini sana. Ile wanaita alwazi'u dini au alwa'yu dini kwetu uko chini sana.
Hatujaelewa vizuri.
Hatujaelewa vizuri. Afrika Magharibi, Ayubu, kuna nchi ni maskini sana, na unaweza ukazijua umaskini wake kwa kuwaona tu watu wake. Sawa? Lakini nenda wakati wa hija pale Maka uangalie wa Afrika Magharibi waliokuja hija, alafu waangalie Watanzania. Watanzania tulipewa nafasi kwa idadi ya asilimia ya Waislamu wa Tanzania, sisi tulikuwa tumepewa 20,000 na ngapi sijui idadi ya mahujaji ambao tunastahiki kupeleka Maka. Hata 2,000 hatufiki.
Hatukufika.
Hata 2,000 hatufiki. Yaani hata asilimia 0.5 hatufiki.
005 hatupo.
Hatufiki.
Kwa sababu hatujaielewa.
Hatuna mwamko kwenye dini. Hatuna mwamko kwenye dini.
Kwa hiyo hata hii ibada ya zaka bado kwa Tanzania ni tatizo kubwa sana.
Sio ibada ya zaka, ibada nyingi sana tuko chini Sheikh Ayubu. Njoo kwa vijana. Njoo kwa vijana. Tanzania sisi kwa mfano kwenye Africa TV huwa sisi tuna kama competition. Unajua Africa TV ziko tatu sasa hivi. 3 kwa 6. Yaani Africa TV ya mawaidha kawaida, masomo, na TV ya Qur'ani. Ziko 6, lakini ziko 6 kwa 3. Kwa maana tuna Africa TV namba 1, Africa TV namba 2, Africa TV namba 3. Mada sisi tunazozitengeneza kama Africa TV zinafanana kwa maana anwani na material na malengo na kila kitu.
Na 1 na 3. Malengo kila kitu.
Tunatofautiana kwenye lugha na ufasaha wa mashehe na nini na vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini we nenda TV namba 1 ya Ethiopia, Angalia kitu mawaidha yanapowekwa kwenye mitandao ya kijamii Ethiopia, angalia watu wanavyoyashambulia kuyaangalia, alafu njoo Tanzania.
Followers wake wanaoitazama. Mtihani.
Mtihani mkubwa sana. Hii ni kuonyesha kwamba tuko chini sana. Na sisemi Tanzania kama Tanzania, nasema Tanzania kama mfano, lakini ni Afrika Mashariki, kwa sababu Africa TV kwa Afrika Mashariki yote. Lakini hiyo hiyo Tanzania hiyo na Kenya na nini, angalia mziki wa mwanamuziki wote katika wale wanamuziki maarufu watakapoweka ndani ya siku moja tu utakuta milioni 2, milioni 3.
Hatari Sheikh. Siku masaa matatu anashindana kukaa namba moja na wanapigana vijembe. Kwa hiyo ndo mtihani tuliokuwa nao.
Mtihani tuko nao. Kwa hiyo hata swala la utoaji sio kwa maana kwamba Waislamu wa Tanzania ni maskini. Hatuna mwamko wa kidini. Kwa sababu upande wa pili mtu anaweza kuja kuzungumza kwamba Waislamu maskini. Nani anasema Waislamu maskini?
Na ulianza kusema kwamba Uislamu wenyewe unauchukia umaskini.
Na Waislamu wa Tanzania sio maskini. Hatuna mwamko wa dini. Sawa, inawezekana sisi labda upande wa wenzetu wametuzidi kwa maana ya madaraka tu serikalini, lakini Waislamu wote maana yake ambao hawafanyi kazi serikalini ni maskini.
Hapana.
Tuna wafanya biashara wangapi Waislamu?
Matajiri.
Waislamu wafanya biashara ndogo ndogo, wafanya biashara za kati, wafanya biashara wakubwa,
Na Sheikh, ukitaja matajiri wakubwa Tanzania, basi majina ya Waislamu tunaongoza.
na wote hao wanaswali misikitini. Sawa? Kama kule kanisani Jumapili moja watu wanaweza kukusanya milioni 50 au milioni 100, misikiti inashindwaje kukusanya milioni 50, milioni
Sisi tukipataga milioni tunapiga takbiri kama 7 hivi. Yani siku hiyo tena misikiti mikubwa ya mjini
100? Mikubwa. Wewe msikiti mkubwa kama wa Magomeni, wa Kichangani, kwamba wakikusanya milioni 1 hiyo siku watu wamekusanya, yani ni aibu.
tunapeana pongezi. Ni mtihani.
Msikiti ule unajaa mpaka nje, magari hayana hata sehemu ya kusimamia, watu karibu 150, watu wana Ijumaa watu wanakusanya milioni.
Swafu moja watu 150 alisema Sheikh Walidi. Swafu moja.
Hii ni aibu.
Swafu moja tunakaa tu zaidi ya 150.
Sasa ni mwamko wa dini haupo. Waislamu wa Tanzania tumejijenga, tunahitaji kupewa kwa kila kitu, hatuko tayari kutoa.
Hatuko tayari kutoa.
Ayubu, kuna Muislamu Tanzania anajenga nyumba mpaka wewe ukifika unashangaa, hii nyumba ya mtu wa Tanzania kweli? Lakini Muislamu huyu akiwa msikitini anajadiliana na wenzake wakatafute msaada wapi wa kupata misaafu, na yeye yumo, wakatafute misaada wapi wapate busati la kutandika msikitini.
Na yeye yumo.
Sasa utasema huu ni umaskini?
Kujiendekeza.
Swala sio umaskini, sisi sio maskini wa kiasi hicho.
Sisi hatujaelewa dini.
Hatujaelewa dini au hatuitaki dini.
Hatujaelewa Qur'ani. Sheikh mimi nikushukuru sana, lakini nadhani tutaendelea na kipindi kijacho. Swali langu la mwisho, nadhani muda pia unakimbia sana, tutaendelea kipindi kijacho. Yawezekana Sheikh, kuna mahala kama viongozi pengine kuna mtu zaka anatoa lakini anaona ifiki kwa anaostahili kupewa. Hili nalo haliwezi kuwa tatizo la kuwafanya Waislamu wakae nyuma kwamba mashekhe wenyewe ukiwapa baada iwafikie maskini na mafukara na wale tulioambiwa wakati wanaostahiki wanajinufaisha wao na familia zao. Hili shekhe haliwezi kuwa tatizo kusababisha watu wasitoe zaka.
Linaweza likawa tatizo na linaweza lisiwe tatizo.
Shekhe, mbona unanijibu?
Hilo yani naweza kukubali hilo ni tatizo lipo, lakini haliwezi kuwa tatizo la kumzuia Muislamu kutoa zaka.
Naam. Manake wewe unachotakiwa kufanya
Ayubu, wewe unapotoa zaka unatekeleza nini?
ibada,
Unatekeleza ibada. Kuna mtu anakukwamisha katika kutekeleza ibada, unaacha kufanya ibada au unamwacha huyo mtu?
unatakiwa umwache huyo mtu.
Sasa hiyo mtu unaweza kwenda kuzungumza mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sikutoa zaka kwa sababu Sheikh Ayubu msikiti fulani nikimpa zaka zangu hazifiki kwa watu.
Au utasemaje?
Wewe utamwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo?
Hauwezi kuthubutu kusema.
Ukimwona mtu unayempa si mwaminifu, achana naye, tafuta mtu mwingine mwaminifu. Alafu Bwana Ayubu, mimi hili neno langu sijui sauti yangu kama itafika kwa matajiri wa Kiislamu.
Itawafikia wanatazama Africa TV.
Pesa zinatakiwa kusimamiwa na wenye pesa,
Pesa?
zisimamiwe na wenye pesa. Hizi pesa za kheri zisimamiwe na wenye pesa. Kuna kitu matajiri wa Kiislamu Tanzania au Afrika Mashariki yote wanaweza wakakifanya na kikawa kitu bora sana. Wao ndio wanatakiwa kutoa zaka kutokana na uwezo wao wa kifedha. Wao watengeneze kamati wao ya kukusanya zaka na kugawanya zaka.
Nyinyi mtakaje matajiri afu mnasubiri sisi kina Muharram huku tutengeneze kamati ya zaka msikitini? Mtuletee milioni 200 hapa msikitini, sisi tunauana.
Sio muongee kwa hisia sana hapo. Mimi nadhani muda umekwenda.
Hivi vitu tulizungumze tena hili.
Tunarudi inshallah Mungu akipenda. Pesa wapewe wenye pesa. Wewe pesa unanipa mimi milioni 10 mwenyewe milioni 2 sijawahi kuishika. Mtazamaji, tunamaliza kipindi kwa staili hiyo, lakini tukirejea kipindi kijacho inshallah tutaendelea. Lengo kutoa ukakasi kuhusiana na zaka, tuijue kama ibada. Tusijitenge kuona hii ibada inawahusu tu akina Abubakar kwa vile mzigo anao. Sisi wengine tunajitenga, tunaona hii ibada hii sisi haituhusu. Hapana. Ndio shekhe ambacho anakizungumza. Tutakwenda kutoa ukakasi wote huo na kuona faida ya kutoa zaka, nini ambacho ukitoa zaka unapata na kwa nini imewekwa ibada. Twende kwa kumaliza kipindi, alafu tutakutana katika kipindi kijacho. Kwa sasa hivi tuache vipindi vingine viendelee. Mwisho wa hili kuna jambo jingine zuri linakuja. Mimi naitwa Ebu Mgema kwa niaba ya timu nzima, wa ila liqa, maasalam.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri.